Hebu kwanza, hebu enda utoe vitu zako huko.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, hapana kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Hebu enda utoe vitu zako huko teketeke.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Enda utoe kila kitu yako huko saa hii saa hii.
Hakuna kitu kama hiyo, ni kitu tu tuliongea.
Enda utoe kila kitu yako saa hii.
Muliongea nini?
Tulikuwa tu tunaongea lakini hatujawahi fanya.
Mlikuwa mnaongea nini? Hiyo ni mambo gani mnaambiana?
Hatujawahi fanya.
Mbona unafungisha huyu jamaa bwana?
Sijawahi mfungisha.
Kwani wewe ni mchawi? Mbona kwani Wakamba vile wanasemanga ni wachawi ni wachawi?
Mimi hata sijawahi enda kwa mganga, hata sijui kwa waganga kuna kuanga aje.
Na Kioko si umempea mwili?
Sijawahi, siwezi pea mtu mwili.
Hey.
Unampea mwili alafu tena what is this now?
Siwezi, mimi sijawahi fanya kitu kama hiyo.
Hii ni nini sasa Mungu wangu?
Eh?
Siwezi, siwezi.
Sasa wewe nimekuambia leo utajua hujui.
Siwezi.
Nimekuambia uende uchukue kila kitu yako huko yenye iko huko na watoto wako mtoke.
Hakuna mahali naenda.
Ati hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali naenda. Tunakaa chini tuongee. Mimi juu hakuna mahali nimewahi kupeleka.
Hebu kwanza pigia huyo Kioko saa hii.
Nipigie Kioko.
Pigia.
Hapana.
Hapa hivi Redemptor.
Hii ni nini hizi?
Itabidi the October day 26 bado. Una get? Ulienda mkalala na yeye na akakwambia ukitaka mfungishe akue kiziwi. Kiziwi inamaanisha nini? Kiziwi mtu hashikanishi. Itabidi pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzi Motor Hub, we got you covered. From TX to Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzi Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that umefika kwa Yuzi Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that umefika pale Yuzi Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770. 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.
Nimekuwa nikikwambia sasa hii mambo ya nini?
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Mko salama? Habari ya kuishi?
Tuko salama.
Mko salama?
Salama sana.
Yes.
Mimi natafuta subscribers.
Ehe.
Subscribers wa nini?
Subscribers wa YouTube.
Okay.
Mimi natengenezanga content.
Na ni kama nishai kuona mahali.
Uliona mahali?
Nisha kuona
Ala.
Wapi?
lakini ni kwa video.
Kwa video. Sasa hiyo video nataka mnisupport.
Na nafurahi, nimefurahia sana hata kukuona live.
Unajua sisi
Kabisa.
mimi nakuwaka mtu, asante sana.
Wewe ngoja ni kwani kuna venye kutaenda hivyo nigeuzie mama.
Karibu.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana, ni ehe.
Sasa mimi nataka mnisubscribe channel yangu inaitwa Yuzi TV.
Mhm. Mhm.
Mnisupport.
Yeah.
Easy TV.
Unaona sasa hapo ndio sasa nikipost hiyo video mnaiona daily.
Okay.
Umesema unaitwa?
Yuzi TV.
Oh.
Naweza kama huna hata data naweza kuhotspot.
Oh, niko nazo, niko sawa.
Yuzi hii subscribe.
Hiyo.
Acha nikuonyeshe.
Iko I think iko.
Unaona? Ndio sasa nikipost utakuwa unaiona.
Yeah.
Uko na data mzee ama?
Ni uradi, ni uradi.
Iko sawa, iko sawa.
Eh?
Yuzi Y U Z Z Y Z Z Y.
Why you?
Ndio hii sasa.
Sasa hapa ndio unakulianga hapa?
Sasa hapa ni kutafuta unga mzee.
Hapa ni kutafuta unga.
Na bro,
Unanipata?
Okay, nakupata.
unaonekana hiyo kazi ikupeleki vibaya.
Iko tu sawa nashukuru.
Unaonekana?
Yes.
Bana sasa niwaulize, nyinyi ni couples by the way?
Yeah.
Aya walai.
Yes, ni
For around 7 years ago.
7 years.
Yeah. Hata tuko na mtoto, tumetoka kwa graduation ya mtoto.
Ai. Aya, muko.
wewe huoni kama kuna venye hiyo nini iko?
Sasa unajua siwezi jua kama hujaniambia.
Ehe.
Uh-huh.
Na sasa tukae hapa, tukae hivi ndio at least hata tu advise watu wako pale.
Mhm.
Kaa hii side, kaa hii side ma'am.
Oh.
Ndio nikae na mzee, unajua nikikaanisha na mzee mambo inaweza kuwa fiti. Tuko fiti hapo
Ni ukweli, ni
Yes.
director?
ukweli.
Kabisa.
Mm.
Unatuona vizuri. Sasa ma'am, first of all, nikuite aje?
Ehe. Mm. Naitwa Redemptor.
Redemptor.
Yeah.
Na wewe nikuite aje mzee?
Nitedu.
Edu.
Yeah.
Oh, mimi naitwa Yuzi. Sasa hapo penye umesubscribe, hii video yenu itakuwa hapo.
Mhm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Juu sana sana tunataka tuna encourage watu wenye wanaingia kwa marriage, unaona?
Okay.
Mm.
Sasa unaona nyinyi mmekaa for 7 years mko na experience.
Sana, sana, he.
Unaona? Mnajua hii maneno ya ndoa 1 2 1 2.
Yes.
Mm.
Mtu wako umesema 7 years, imekuwaje 7 years?
Imekuwa 7 years tangu tuoane na yani hapana, tuko tu sawa.
Imekuwaje na masukosuko? Mko tu fiti kabisa.
Tuko fiti. Kwa hiyo ndoa yetu
Kwenye wewe umekuwaje on your side?
Ah, mi nimekuwa huko Dubai, nimekuwa nikitafuta mboka hapo hivyo kidogo kidogo, contract imeisha, nimerudi, nimejaribu kuapply tena lakini imekataa.
Ukarudi tena?
Sasa unaona nazunguka tu saa hii picnic na bibi yangu.
Na mtu wako.
Yes.
Sasa nikuulize, nauliza kwa hiyo relationship yenyu ya 7 years imekuwaje?
Yes. Yes.
YouTube umekuwaje kwa ndoa?
Ah, kusema ukweli,
Mmekuwa mkikosana, mmekuwaje?
unajua hata nikiwa huko majuu bado ripoti inanifikianga. Mi bibi yangu namuamini, najua kazi amekuwa akifanya, si unaona? Huko tumetoka, huko ni kwangu.
Sasa ile kitu yenye iko, mi sioni kama kuna issues zozote na bibi yangu. Mi najua tuko sawa.
Unakuanga tu sawa.
Yeah.
Unampenda?
Mi nampenda kabisa.
Mwambie kitu leo. Ah, mwambie kitu leo.
Sasa mama yake leo ama unataka nimfanyie ukiona?
Mwambie leo mbele ya kamera sasa.
Yes.
Ndio hata watu wako pale wanataka kuwa emulate. Waone wenyewe kuna mapenzi hapa nje. People can last long in love, si ni kweli?
Yeah.
Mwambie kitu mzuri hata yeye asa feel appreciated. Unajua huyu ni mama ya watoto wako.
Mi ile tu yani ile kitu naweza mwambia ni ati ile kumiss nilikuwa nimemiss kutoka hiyo time nikiwa Dubai bado haijaisha. Na ndio maana tuko naye hapa hadi sasa.
Iko tu. Walai.
Walai.
Unapenda huyu jamaa?
Nampenda kabisa.
Mwambie kitu mzuri asikie vizuri.
Hata mi nakupenda sana, nimekuwa nimekumiss hiyo time yote na hata saa hii bado nakumiss.
Haki ya Mungu. Ah, kama
Yeah.
Ai, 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 ai.
ndio ujue nakupenda, ndio ujue nakupenda.
Sasa hii ndio inabamba sasa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Sasa nikuulize, nikumbushe jina.
Redemptor.
Songa tu, songa nyuma hapa kidogo.
Mhm.
Tusipee director kazi ngumu ya kutuzoom in and out.
Oh, director bado akomboka.
Eh.
Akomboka.
Alright.
Nikuulize aje Redemptor.
Ehe.
Kwa hiyo time yote
Mhm.
ushaimshuku labda ako na mtu huko Dubai?
Mi sijawahi mshuku. Juu sasa unajua sasa huko ni ng'ambo, siwezi jua wenye wako huko, unajua si ati ni watu wa kama wenye ametoka na wao huku kwetu Kenya.
Yaani uniamini. Huwezi amini kabla hujaulizwa na huyu.
Mi huwa nakuamini. Mimi huwa nakuamini kabisa
Ah,
Kabisa.
kabisa, eh.
yeah.
Uje hata fikiria ako na mukatale huko.
Sijawahi, sijawahi hata kidogo.
Walai.
Eh, walai.
Mzito.
Yes.
Juu yeye umemwacha Kenya na umekuwa busy pale. Ushika hivi ukamshuku ama pia unamwamini kabisa?
Aha, mimi hapo sasa hiyo swali umeniuliza, wacha niseme hiyo hapo hivyo mimi sina shuku yoyote.
Una shuku yote.
Yeah, labda ikuwe sasa labda ikuwe ameanza, ai, inawezekana kweli?
Ameanza.
Ama labda uambiwe, unajua watu wako huku na mastori mingi sana, watu
Watu wawivu.
Mi mambo za kuambiwa mimi nayo sisikiangi.
wa wivu. Eh, wenye wanaweza fanya ati tusikae, waone tu ndoa yetu imeendelea vizuri,
Hakuna malaika huku nje.
Aha.
watake kuingilia waharibu.
Hebu waambiange,
Waharibu.
Eh,
Ah, si
waambiange.
lakini
wewe unaonanga video inafanyanga. Natengeneza maneno.
kabisa.
Ungependa kujua simu ya mzee, unajua Katalu simu trust.
Lakini mi namtrust.
Unaweza taka kujua. Unashikanga simu yake?
Yake huwa nashika.
Lakini ushaiona kitu suspicious?
Hapana, sionangi.
Uonangi.
Eh,
Lakini ungependa kuona leo at least tuprove watu pale kwa audience.
naweza taka.
Unaweza taka.
Eh.
Mzee unashikanga simu yake?
Okay, mara kwa mara, yeah, nikiangalia nikiweka pin ya kama ni chakula tunalipa ama yeye anaweka yangu. Hivyo tu.
Oh, lakini ufikangi kwa kwingine.
Hapana, huko kwingine hatufiki kwa sababu hakuna kitu ya kushuku. Yeah.
Ungependa leo kunini kujua?
Yes.
Zoom out, ungependa zoom out tuone vizuri. Ungependa sasa leo kujua?
Ningependa kujua nini?
Kujua kama hata uingie kwa simu yake leo for the first time.
Lakini sioni haja ya aingie kwa simu yangu, si huwa tu tunakubaliana, tuko sawa.
Ah, ni ile tu, ni ile tu. Kwani unajishuku?
Sijishuku, lakini sioni haja, sioni haja.
Wewe unajishuku?
Tunakuanga tu sawa.
Mbona unajishuku?
Unajishuku?
Tunakuanga tu sawa.
Ah, unajishuku mama?
I think babe, tunakuanga sawa.
Hebu si tuko fiti, mimi niko fiti.
Hata sijawahi iona.
Ama kuna kamambo sijui.
Eh, hapana, hapana, hakuna.
Na si tuprove leo simulete sisi ziko hapa.
Si yangu iko hapa ndio uamini hii maneno,
Hapana, mimi
Ah, hata ashanipea.
si unaamini, unaamini hapo hapo.
wewe wacha kwanza tuone la
Tupe yako.
Ndio ujue kuna watu wanapendana kwa hii dunia. Yes.
mimi unajua sasa huyu jamani kupatana tumepatana.
Ah, zizi mimi siendi na simu yenyu.
Mimi hawa marasta siwaonangi vizuri.
Ah, mimi by the way.
Unaweza peana simu hivyo babe, upate ametoroka nayo, utafanya?
Ah. Sasa ndakitoroka aje na kuna hadi machini pale.
Ah, huyu hawezi toroka. Mimi mwenyewe mimi ni Kipchoge
Hapana, mimi sioni haja. We wacha tuone yako, yangu haina shida.
Kwani unajishuku? Mbona unajishuku?
Yangu haina shida.
Mbona
Ah, mpatie tu
Mi
anajishuku?
mama.
najua.
Unaona akijaribu kutoroka nayo, mimi mwenyewe nitakabiliana naye.
Lakini tu naona mi iko sawa, naona tu iko sawa,
Wewe si
Nitamvaa.
hakuna haja.
unaona anajishuku?
Yeah.
Wacha tu tuone yako.
Atupatie tu.
Mi sioni haja ya tuone yangu.
Ah ah, tupe tu, tupe tu, tupe tu.
Mpatie tu, kwani kuna shida?
Ah, ya, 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 ya.
Kwani anaweza toroka aende wapi?
Kwani uko na bwana mwingine na useme?
Sina.
Ah, tusaidie basi.
Sina, mi niko tu sawa.
Tusaidie tu.
Hebu msaidie beba aone.
Tusaidie tu.
Msaidie.
Lakini
Leta tu, leta tu.
Msaidie beba. Msaidie kwanza ndio amalize vida yake tufurahie.
Unajua maji chafu haizuii ng'ombe kunywa.
Kunywa maji. Yes.
Sasa hata hii kupiga kelele haitazuia tu sanitize.
Haitazuia tu sanitize.
Wacha tuangalie, wacha tuanze kwanza na yako.
Acha tujionee leo.
Juu wewe ndio ulianza pia kutupatia.
Yangu haina maisha.
Sawa sawa, tuweke password.
Kweli.
Na usiingie TikTok.
Tuweke password. Tutaangalia tu zote.
Iko sawa? Acha tuangalie.
Kwani TikTok umeweka nini?
TikTok. TikTok ni kudance ingine nilikuwa nimedance ingine hapo nikiwa mlevi.
Na Wachina huko.
Nikiwa na Wachina huko sasa.
Ah, sasa oh, Waarabu.
Wanaitwa Waarabu si Wachina.
Hiyo sasa
Haya, songa hapa kidogo. Wacha tu confirm.
tutaona.
So nataka tu umemsave aje nisiguze conversation yenu. Your wife ama honey ama whatever. Msave aje?
Nimemsave LOL.
Love of my L, oh, hiyo tu roll whatever. Haya, wacha tuguze hapa hivi. Wacha tuangalie calls normally obvious uko huko mlikuwa mnaongea na WhatsApp sana sana. Acha niingie WhatsApp tuone kama uko na Mwarabu.
Yeah.
Unajua Waarabu huku ni wengi. WhatsApp ni hii hii.
Ni hiyo ya kwanza.
Oh.
Yes.
Ah, basi. WhatsApp kuna wewe, Madhe, Bro Mike, John T, Dicho. Wewe ni Mkikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Rai.
Aidha aidha.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Mkamba?
Yeah.
Ala, leo asiata.
Kuma na huko Kitui.
Nesa.
Ah, basi ni ya Kitui.
Ni ya Kitui.
Eh.
Unaona saa nyinyi hiyo ni cocktail moja imeenda shule.
Yes. Sinasikia tumekaa na yeye hadi mimi mwenyewe Kikamba imeniingia.
Usikii kumwacha.
Ai ai. Hujasikianga sifa za Wakamba wewe?
Nimesikia.
Ala.
Na nimejua hiyo ndio maana umeshikilia.
Kama sasa umesikia sifa za Wakamba ndio utajua mbona nimeshikilia saa hii.
Noma.
Yes.
Naona Madhe, ehe, Grace, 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 ehe, ndio, Grace.
Yes.
Ukirudi Kenya nitaambia your wife tuko surprise. Oh, unajua Grace?
Yeah, namjua.
Oh.
Mm.
Muthoni Seas, Dicho. Jamani, yani una conversation mingi?
Mai, mimi nakwambia mimi ni mpole.
Na tukiweka ADC at delete.
Ah.
Tunaweza pata anything ama acha tu tuweke. Director, shika hii simu. Kaa naye hapo tutakuitisha wenyewe. Wacha tuende kwa msupa sasa. Mama, tuwekee password. Weka tu nilikuwa nimeshika. Chora hivi. Exactly. Ha, umemsave aje? Sitaki niguze conversation yako na yeye.
Babe.
Bebe, naona hata M-Pesa confirmed.
Yeah.
Ni pesa inaingia tulikuwa tumesimama. Haya, tutaguza hiyo conversation.
Nakwambia huko ni kusafi kama kanisa.
Haya. Wacha hata tuangalie, ndio tutaangalia kwingi sana. Wacha tuguze tu WhatsApp kwanza. WhatsApp ndio inakuwa na mambo mingi. WhatsApp hapa kuna wewe, kuna Kamau, kuna Mama Stacy, kuna ya Kamau ndio hii nitaguza tu, naguza tu zote.
Hebu hiyo kwanza ya Kamau, Kamau ni nani? Anaguza zote.
Then kuna Katombi. Katumbi, Katumbi.
Kumbe.
Katumbi ni jina Mkamba?
Ni sistangu.
Sister yako?
Mm.
Okay. Lakini DP si sister. Ama ni bwanake?
Eh.
Haya, kuna Katombi, kuna Kioko. Wacha tusome hii ya Kioko.
Kioko.
Kioko, Kioko. Wewe unajua Kioko?
Yes, Kioko anasema aje? Kioko mimi simjui.
Umjui?
Yes.
Kioko amesema ulimwambia ni aje, niko home, mtu wangu tangu atoke Dubai, for this full month nimekuwa fixed up, ndio maana sijapatikana, but our promise lazima itafika vile tu reagree. Wait, mlikuwa na promise na Kioko?
Hapana tu ni mambo tu tulikuwa tumeongea ongea hivi.
Mambo gani hiyo?
Mambo gani hizo?
Eh, ni mambo tu tulikuwa tumeongea hivi, si
Hebu kiasi.
Haya, wacha nione.
mambo mingi sana.
Ngoja.
Hebu rudisha hiyo message.
Ndio hii hapa.
Hebu rudisha.
Tangu mtu wangu atoke Dubai, nimekuwa tujapatana, but I have to give the promise. Hii ingine inasema nini? Inasema today was awesome. I really loved it because najua huyo fala, huyo Mkikuyu nitamaliza.
Hebu.
Ngoja, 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 ngoja tusome. Ndio hii. Huyo Mkikuyu nitamaliza, ndio hii. Huyu Kikuyu nitamaliza, na nita make sure hiyo pesa yote amekuwa akitafuta itakuwa inaingia kwa account yangu. Imagine nilimwambia awe anatuma kwa bank account yangu.
Baby, hizi ni gani?
Ngoja, ngoja kidogo tusome.
Hapana, sasa be,
Hizi ni gani sasa?
wacha kwanza tuone be.
Huyu ni nani? Hebu kuja kwanza.
Hapana.
Tusonge hapa tukae kwa kamera.
Hii ni nini?
Najua nataka kusikia ukweli.
Hebu ngoja. Hebu kuja hapa. Hebu kuja hapa kwanza unikaribie.
Haya, leta nimalize hata kukusomea.
Hii ni nini?
Tumefika wapi?
Hizi ni gani hizi?
Hapana, si nita explain be, nitaweza ku explain, nitakwambia.
Unani explainia nini? Huyu sioni kama ni Kioko huyu mwenye najua ule wa garage.
Ebu.
Hapana, si yeye.
Eh?
Unajua?
Huyu si ni ule Kioko ule wa garage ule mwenye nilikuwa nimewapata naye ukaniambia ati ni kuzo yako.
Sioni. Hapana, sioni. Hapana, ni anakwanga kazini yangu.
Anaweza kuambia mambo kama hizi aje? Unanibeba ufala hivyo.
Sioni kama ni kitu tunaongeanga vibaya.
Kwa hivyo huyo ndio mmekuwa mkikula na yeye hadi pesa, si ndio?
Hapana, hapana,
Ebu
Wewe sasa nasi nilikuambia wewe.
hapana, hapana babe, hapana, hapana.
leta niendelee. Mimi usinishike.
Hebu leta hii simu yake.
Unajua mnaonanga tu kwa TV. Acha nimsomee.
Hebu leta hii simu yake.
Hata kuna hii ingine moja hapa hivi. Usichukue simu. Kuna hii moja hivi.
Amekwambia goja kidogo,
Wallahi wewe na wewe utajua mamangu wewe.
Lakini hapana.
goja kidogo. Acha tusome tafadhali.
Utajua.
Sasa siwache kusoma, si ushamsomea.
Acha tusome. Si ndio?
Hebu hizi
Tusome mzee.
Hapana, hakuna haja ya usome tena.
zingine. Hebu ngoja nione hizi zingine.
Acha tusome, acha tusome. Usiogope.
Yaani hivi hii ndio mambo umekuwa ukifanya nikiwa kazi.
Goja kidogo.
Hapana.
Umekaa miaka ngapi huko Dubai?
Hapana.
Ulikuwa umekaa
Nimekuwa Dubai miaka 3 saa hii. Contract yangu imeisha.
miaka 3.
Na nilikuwa nataka kurudi.
Imeisha this year.
Sasa kama hii mambo ndio inaendelea, wewe leo tunaachana.
Haya, wacha tusome ya Kioko. Wacha tuendelee na Kioko. Kioko huyu akamwambia aje, pesa itumwe kwa bank. Aha, okay fine, ikatumwa. Amesema last month alituma 25,000.
Kwa hivyo hata ile pesa uliniambia ati ni ya kununulia chakula ng'ombe, hii ndio kazi ulifanya.
Goja goja. 25,000.
Hapana babe.
Haya, after hiyo 25,000 akamtumia,
Haki ya Mungu wewe leo nitakumaliza.
Hapana.
akatumia 11,500. Si ndio hii? Inaitwa Kioko.
Sasa we ni nini?
Leo nitakumaliza wewe.
Wacha tusome kwanza.
Wewe kwanza nini hizo mambo ninaona
Hapana.
Goja
hapa?
Hapana, hapana, sio
kidogo.
Hebu leta hii simu yake.
hivyo.
Goja, alafu tena
Sio hivyo venye
Hebu leta hii simu
goja, kuna wacha
unatarajia.
yake.
nisome hii, wacha nisome hii. Wacha nisome hii.
Hapana.
Wacha nisome hii.
Hebu kuja hapa kwanza wewe.
Wacha nisome hii kwanza. Wacha nikusomee.
Hebu soma hiyo. Wewe utajua.
Goja, Kioko ni nani?
Kioko ni kazini yangu.
Kuja, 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 usipotee.
Unataka kupotea uende wapi?
Usipotee. Kuja tu, kuja tu.
Hapana, siwezi enda, siwezi.
Hii ndio mambo imekuwa ikiendelea.
Kioko ni nani?
Ni kazini yangu.
Kazini yako.
Kazini yako.
Na mmekuwa mkipatana nini kimwili?
Hapana.
Haya, kuja hapa mzee.
Unawezaje kupatana kimwili na kazini yako?
Kaa hapa.
Huyu ni kazini yako mnaandikia na hizi messages.
Haja tusome. Hebu soma, nataka tusome hii message na wewe. Kaa hapo. Nataka tusome hii message na wewe. Redemptor. Ile story ulikosa pesa ya kunilipa kabisa juu not unless ulale na mimi hiyo plan itakurudia wewe mwenyewe. So kama unataka kufunga, goja, so kama unataka kufunga, goja, kama unataka kufunga Edu itabidi ulipe, either ulipe or else you sleep with me.
Hii nayo ni plani gani?
You understand? Ulikuwa unafungisha huyu afanye nini?
Hakuna kitu kama hiyo.
Guy.
Haya, wacha nione.
Hakuna kitu kama hiyo.
Guy.
Wacha nione. Gobotika nini?
Hakuna kitu kama hiyo hata kidogo.
Haya, ukaenda the first in date October date 27. Date ndio hii, October date 27. Ama nionyeshane kwa kamera.
Unaona kule?
Hapana.
Haya.
Hebu mpatie simu yake, unaona kule? Hebu enda utoe kila kitu yako yenye uko huko. Hebu enda utoe kila kitu saa hii saa hii.
Hapana, aki mimi si sasa Kioko ni kazini yangu.
Enda utoe kila kitu saa hii na sikubembelezi saa hii saa hii kwanza.
Hakuna kitu tunaweza fanya na Kioko.
Hebu kuja.
Hakuna kitu tunaweza fanya na
Hebu leta hii simu yake. Leta hii simu yake, leta hii simu yake.
Goja nisikie, goja nisikie. Goja ni sawa, goja nisikie before, goja before uende.
Leta hii simu yake.
Kuna kitu moja sielewi. Hebu kaa hapa. Ndio nataka watu wangu waelewe.
Hebu ngoja, unataka kuelewa nini ingine kama hiyo ndio mambo imekuwa ikiendelea hapa?
Dakika moja tu, dakika tu moja tu.
Wewe leo utanijua unijui wewe. Unaenda kutoa hizo vitu zako huko.
Goja, unajua hii kitu ni very sensitive.
Hapana, wacha tutaongea.
Uende utoe kila kitu yako hapo, hata wao watoto wako uende nao siwataki.
Tutaongea. Tutaongea.
Mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu bana.
Watatu. Goja, unafungisha huyu jamaa kwa nini asipate kazi?
Mimi hakuna kumfungisha, huwa namfungisha.
Una benefit na nini hii mambo ninaona hata umalaya umepiga huku kabisa.
Sasa nitamfungisha aje? Hakuna kumfungisha, huwa namfungisha.
Hizi ndio umalaya hii umepiga huku na wanaume wote wenye najua.
Hapana, hakuna hata umalaya huwa nafanya mimi babe.
Hao wote wenye wamekutumia hizi ma messages hizi zote ni kuropokwa wanaropokwa.
Hizo tu walikuwa tu wanaandika, lakini mimi sijawahi enda kupatana na wao.
Wewe usitake nifungwe, hebu enda utoe vitu za enda utoe kila kitu yako huko.
Hatujawahi patana na wao hata siku moja.
Na hadi ya watoto wako uende, hata sisi wafanani na mimi hata kidogo.
Hatujawahi.
Hata sijui ama ni wangu.
Hatujawahi patana na wao. Hatujawahi patana na hao watu.
Ona tusibishane hata wewe hata kidogo. Hebu mpatie simu yake aende zake.
Mimi nimekuambia hao watu hatujawahi patana na wao, na mimi siwezi kukucheat.
Wewe, hebu enda ufanye hivyo nimekwambia saa hii.
Eh?
Enda ufanye hivyo venye
Ulikuwa unampeleka
Siwezi mcheat.
nimekwambia saa hii.
Kioko ni mganga, si ndio?
Hapana.
Mbona unamfungisha ati akienda kazi na bounce?
Simu Kioko. Hapana, Kioko.
Si ndivyo umeandika? Kwanza unakaa anakaa na kitu ana
Maneno yangu hata haijakuwa ikienda vizuri. Nimekuwa nikienda kazi kidogo kidogo hivi madharau inaanza huko na wakubwa. Mimi nafutwa kazi hata kabla haijaisha. Hii ni ingine nilikuwa najaribu kutafuta. Kazi zangu zote zimekuwa zikienda mrama. Hakuna hata pesa nikipata inatulia kwa mfuko. Na hiyo ninaona kama hiyo mambo nimeona hapa kama hiyo.
Lakini hakuna kitu kama hiyo. Si hata kila usiku huwa nakwambia na kuombea, na kuombea upate kazi, na kuombea upate kazi.
Ah, utanijua. Unaniombea nini ukiwa unafanya umalaya huku na wanaume wote?
Hakuna umalaya huwa nafanya.
Na sasa goja, mbona ulifungisha huyu jamaa?
Mimi sijawahi mfungisha. Mimi hata sijui kwa waganga na sijawahi kanyanga hata kwa mganga hata mmoja.
Na Kioko anasema ulimulipa na kimwili. Si ndio hizi goja mzee. Si ndio hii hapa hivi Redemptor.
Hii ni nini hizi?
Itabidi the October day 26 bado. Una get? Ulienda mkalala na yeye na akakwambia ukitaka mfungishe akue kiziwi inamaanisha nini? Kiziwi mtu hashikanishi, itabidi ulale na
Hakuna
Wewe hebu kwanza,
yeye.
kitu kama hiyo.
hebu enda utoe vitu zako huko.
Hapana, hapana kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Hebu enda utoe vitu zako huko teketeke.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Enda utoe kila kitu yako huko saa hii saa hii.
Hakuna kitu kama hiyo, ni kitu tu tuliongea.
Enda utoe kila kitu yako saa hii.
Muliongea nini?
Tulikuwa tu tunaongea lakini hatujawahi fanya.
Mlikuwa mnaongea nini? Hiyo ni mambo gani mnaambiana?
Hatujawahi fanya.
Mbona unafungisha huyu jamaa bwana?
Sijawahi mfungisha.
Kwani wewe ni mchawi? Mbona kwani Wakamba vile wanasemanga ni wachawi ni wachawi?
Mimi hata sijawahi enda kwa mganga, hata sijui kwa waganga kuna kuanga aje.
Na Kioko si umempea mwili?
Sijawahi, siwezi pea mtu mwili.
Unampea mwili alafu tena what is this now?
Siwezi, mimi sijawahi fanya kitu kama hiyo.
Hii ni nini sasa Mungu wangu?
Eh?
Siwezi, siwezi.
Sasa wewe nimekuambia leo utajua hujui.
Siwezi.
Nimekuambia uende uchukue kila kitu yako huko yenye iko huko na watoto wako mtoke.
Hakuna mahali naenda.
Ati hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali naenda. Tunakaa chini tuongee. Mimi juu hakuna mahali nimewahi kupeleka.
Ebu kwanza pigia huyo Kioko saa hii.
Nipigie Kioko.
Pigia
Hapana.
Mbona hutaki apigiwe?
huyo Kioko saa hii.
Sasa napigiwa kwa nini?
Pigia hiyo Kioko saa hii muongee na yeye.
Hakuna kitu huwa tunaongea na yeye.
Nisikie huyo ni kazini yako mgani.
Unapeleka aje huyu kwa mganga?
Na tangu ukuje umewahi ona mahali nimeenda?
Hata kama goja, hata kama unamchukia, unampeleka aje kwa mchawi ati umfungishe asipate kazi?
Hii ni mambo gani nakuja kuona saa hii?
Hakuna mahali mimi nimewahi mpeleka.
Ndio maana hata hakuna mambo yangu imekuwa ikienda vizuri.
Mimi sijui hata kwa mganga hata mmoja. Sijawahi enda hata mahali.
Hautanifungisha sawa? Hautanifungisha, enda uchukue vitu zako huko ama nikuue mimi.
Huko sitoki.
Nitakumalizia hapa.
Huko sitoki.
Sasa mbona ulikuwa unamfungisha?
Mimi sijawahi mfungisha, sijawahi enda mahali kama huko.
Kazi yako watu nasema nini?
Kazi yangu hakuna kazi nimekuwa nikitulia nayo. Kazi nikipata leo inaenda hivyo inaisha contract. Ama hata inaisha.
Wewe ndiye unajua ni kwa nini hautulii. Mimi
Kwa nini?
Na pesa yangu hiyo pesa yote nimekuwa nikikutumia umenidanganya.
huwa najua tu.
Hii ni kuna maendeleo yote nimeona hapa.
Ona wamekuwa wakitumia 25,000 mara anakutumia
Lakini si unaona
Ni maendeleo gani nimeona hapa?
10,000.
huwa nafanyisha kazi kwa shamba.
Ng'ombe zinakaa tu njaa huku.
Eh?
Huwa nafanyisha kazi kwa shamba, nalipa wafanyikazi wanafanya kila kitu. Ni pesa gani umeona hazijatumika vizuri hapo?
Pesa yangu unaenda kukula na makanika.
Hapana.
Goja, hata huyu hata si makanika.
Mimi hata makanika mwenyewe mimi simjui.
Huyu hata ni mganga huyu. Juu huwezi niambia anataka kukufungisha ati ukue kiziwi.
Ni mganga, ni mganga. Na huyo mwingine?
Like what is that? Kwani hata upendi huyu jamaa, si uachane na yeye, si lazima mkae kwa ndoa.
Mimi huwa nampenda, mimi nampenda na hakuna mahali huwa nampeleka, sijawahi enda kwa mganga.
Sasa unampenda na unampeleka kwa mganga?
Hiyo ilikuwa tu nini mambo tulikuwa tu tunaongelelea, lakini
Hebu nione, hebu hii simu yake.
Conversation ndio hii hapa. Niambie conversation gani?
Hii ni conversation unasema hii mlikuwa mnaongea na Kioko.
tulikuwa tunaongea, lakini tu sikufanya, hatukufanya chochote.
Unaniona mimi kama ni matako yako, si ndio? Unaniona mimi kama ni mjinga.
Hebu hata ni chimba chimbe.
Sikufanya hata kitu moja.
Unaona kama mimi ni mjinga?
Sikufanya.
Si unaona mimi kama ni mjinga?
Hapana, hakuna kitu tulifanya.
Ati akuwe kiziwi. Hadi kuna hii juzi hata ni leo ni date 4.
Hey, guy.
Ndio hii hata. Alimwambia ukuje na kuku mbili na ukuje umejitayarisha na usilale na huyo mwanamume wako for 2 days ndio ukue piwa na ukuje na kuku mbili. Hivyo ndivyo alikuambia.
Haki ya Mungu mimi nimeisha.
So hii ilikuwa ati amefika Kenya, so wacha nimshughulikie, lakini make sure ataenda ndio awe ananitumia pesa. Alafu kuongea Kikamba, mimi sijui Kikamba. Kwa hivyo Kioko hata ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Ni Mkamba. Goja, uliambiwa usilale na yeye for 2 days ndio ukue
Nimekwambia leo ndio utanijua.
Hapana, hapana.
piwa.
Hebu sema ukweli saa hii.
Mimi hata hizo message sijawahi ziona.
Hebu sema ukweli saa hii.
Simu ni ya nani?
Utasema ukweli saa hii.
Simu ni yangu, lakini hizo message sijawahi ona hata siku moja.
Simu ni ya nani? We mzee, hizi kuku ni mimi nimeandika, mimi hata nawajua.
Utasema ukweli saa hii. Utasema ukweli saa hii wewe.
Hapana, hapana, mimi hakuna ukweli
Eh?
Utasema ukweli saa hii.
mwingine naongea isipokuwa hiyo.
Eh? Juu huwezi.
Hii ni mambo gani umekuwa ukinifanyia hii?
Mimi najua hiyo tu peke yake. Hakuna kitu ingine. Na Kioko mwenyewe hata ni Kioko
Mimi wacha nisikudanganye mzee. Unaona huyu?
Eh.
mwenye hatujawahi patana,
Unaona huyu?
Eh.
simjui.
Huyu leo analala aende kwa mama yake ama aende kwa street. Sitaki kumuona tena kwa hii boma.
Eh.
Wewe hebu fanya aje? Hebu toa vitu zako huko kwanza saa hii saa hii.
Mimi siendi.
Hebu shika hizi simu zako.
Siendi, tunaongea na
Eh.
Shika hizi simu
siendi.
Ah ah.
zako utoke hapa.
Juu huwezi.
Tunaongea tuseme tunaongea na wewe nini?
Hakuna mahali tutakaa chini tuongee na hakuna mahali
Hakuna kitu tunaongea na
Okay, wacha
nitaenda.
wewe, sawa?
nikuulize, ulikuwa unamfungisha kwa nini?
Mimi sikuwa namfungisha.
Ulikuwa unafanya nini?
Sijawahi fanya kitu kama hiyo. Mimi hata hizo message sijui zimetoka wapi kwa simu yangu.
Unanifungisha mimi hata badala ya kunaona naendelea tu kukonda hapa juu ya ma stress na pesa nakutumia tu zote.
Mimi sijui hizo message mahali zimetoka.
Unapeleka kwa waganga.
Hapana.
Unataka kunifungisha?
Mimi hakuna kitu kama hiyo nimewahi kufanyia. Hakuna.
Wewe nimekuambia maneno yako leo, nimemalizia hapo.
Kai.
Hakuna.
Na hakuna kitu kingine tunaongelelea na wewe.
Hapana.
Ukitaka kujiua ujiue.
Seriously.
Enda utoe kila kitu yako na watoto wako uwachukue huko. Nikikuja nipate, niwacha niende niingie huko. Nirudi hapa nitawakunywa pombe leo mtajua.
Hakuna mahali, hakuna mahali tutaenda, utatupata huko.
Shika simu yako. Ni nini?
Utufanyie chenye utatufanyia, na mimi hakuna chenye nimekufanyia na utatupata huko.
Si uende unamfungisha.
Ukitaka kutuua utuue.
Wewe unataka kunifungia hiyo mambo nimeona hapo,
Unajua sasa una
Hapana, hakuna kitu kama
unataka kusema ni mambo ya
so
mimi hizo message.
kubahatisha.
wewe unalala na mganga ndio huyo mambo yake ikue chini.
Hapana kitu kama hiyo. Mimi hata ni message nimeona, hata nimeshangaa zimetoka wapi.
Umeshangaa ni wewe umeandika.
Mimi sijui zimetumwa na nani.
Kuku mbili ulikuwa unaitisha za kazi gani?
Mimi sijui.
Sasa ile kitu nimekuambia mimi si mtoto, niko na macho, sinaona.
Sijui hata kidogo.
Hiyo yenye nimeona hapo sinaona ni ulikuwa mnaandikiana ukimrudishia.
Hapana.
Sasa fanya hivi, rudi kwenyu Ukambani, muende mkakae na Kioko, sawa?
Mimi labda ni mtu nilikuwa nimepea.
Hapa hivi nikikuona tena hapa nitakumaliza hapa.
Kuna mtu alikuwa ameniomba simu.
Hapa nisikuone tena.
Wacha nikwambie tu babe.
Nisikuone hapa.
Kuna mtu alikuwa ameniomba simu.
Usiniite babe, mimi si babe wako. Mimi babe mwenye unataka kufungisha ukimaliza.
Kuna mtu alikuwa ameniomba simu. Labda huyo madamu ndio alikuwa anafanya hizo mambo, lakini si mimi.
Sasa mimi nimekuambia aje, unajua Ukambani kwenyu ni wapi?
Kitui.
Unajua ni wapi?
Ni Kitui.
Hebu anza safari saa hii. Juu hapa nisikuone tena.
Siwezi fika hii masaa.
Sasa hiyo ni shida yako.
Ukambani ni mbali.
Hapa nimekwambia hapa sikai na wachawi mimi.
Hapana, na mimi hakuna mahali naenda.
Sikai na wachawi. Nimekwambia sikai na wachawi.
Kusema kweli hakuna mahali naenda.
Na wewe utanijua.
Juu hakuna kitu nilifanya. Mimi hii simu yangu nilisaidia mwanamke mwingine rafiki yangu.
Wacha nikupate hapo. Wacha nikupate hapo.
Labda yeye ndiye
Enda tu.
Wacha nikupate hapo.
aliongea hiyo mambo, si mimi.
Nimekwambia wacha nikupate hapo.
Si mimi.
Wacha nijue basi.
Eh? Unafungisha mtu kwa nini bwana?
Hiyo kitu sijawahi fanya hata kidogo.
Wacha na yeye, wacha aende. Unafungisha mtu kwa nini shwari?
Wewe nimekwambia wacha nikupate huko wewe.
Sijawahi fanya.
Eh? Eh, so ndio huyo mtu wako, enda mkasolve vitu zenyu.
Sijawahi fanya, wacha tu nimfuate, lakini mimi hakuna kitu nilimfanyia.
Enda. Eh? Wachana na yeye. Anasema hakuna kitu.
Fanyia hata moja.
Kwani director niulize, kwani Wakamba hukuwa hivi hadi kwa ground?
Na ni ukweli madamu amefungisha, ni venye hataki kusema ukweli.
Yaani analala na mtu na mganga ati ndio bwanake asisaidike.
Imagine.
Guy,
Fear, fear, fear.
fear campus.
No, alafu pia.
Zima hiyo kitu tuende nyumbani. Hello guys, Yuzi brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770, 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzi ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much.